V1 Records.
Toz Genius.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Alafu wewe na huyo dada yako kama kakutuma, mimi nitaongea na dada yako.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua nanifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba.
Wewe. Mimi hapa
Dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza, alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
hapo
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama.
Mwanamke anakuja mpaka hapa.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Wewe tomboi, nige mali yako babu.
Kosa langu nini?
Wewe tomboi, nige chako babu.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Nige mali yako.
Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu, mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano.
Wewe. Mimi hapa nacheza au? Unaenda wapi? Mimi humu ndani nachokifanya kitu cha ujinga eh? Yaani mimi na deki eti unapitisha hizo kongala zako. Naomba wewe, naomba tuheshimiane.
Mbona naomba unisikilize. Wewe unachokiongea unakielewa? Wewe una mamlaka gani kwenye nyumba mpaka mimi kunipangia mimi muda wa kupita yani?
Eti kwenye nyumba na mamlaka gani mpaka unanipanga mimi muda wa kupita? Hivi una akili timamu wewe kaka? Wewe una akili timamu? Yaani mimi nafanya usafi, wewe unajipitisha afu nakwambia unanipandisha kwa kibezi chako. Hivi unafikiri mimi nakuogopa eh?
Wewe dada, naomba ujiheshimu na uniheshimu. Sipendi dharau. Sitaki unipandishie kibesi. Nitakutandika sasa hivi.
Wewe mtalike nani? Kwanza wewe hivi unani
Wewe mmoja kwa nishavuruga kishenzi huko nilipotoka. Kwa hiyo na wewe usitaki univuruge.
Sikiliza kwanza nikwambie.
Ehe.
Umesikia eh? Humu ndani naomba heshima ifuate mkondo wake. Hilo la kwanza. Cha pili, kuna mjinga mwenzako kaja kuulizia hapa kwamba sijui mmepeana simu, sijui mmepeana nini huko huko. Hatutaki kesi zenu za kijinga kijinga. Ukifanya matukio yako maliza nini huko huko, sio humu ndani.
Dada, cha kwanza lazima uitambue mimi sio mjinga. Si unanielewa? Mimi sio mjinga. Alafu kitu kingine naomba unisikilize. Kama hutaki kunipa taarifa ambayo iliyoeleweka, ambayo iliyonyooka, naomba bora usiniambie, maana nitakuja kukutandika vibao. Si ushanielewa?
Wewe tulia hapo, sikiliza nikwambie. Mimi sio mjinga kufishia taarifa. Alafu kama mimi unaniona mimi mjinga, naomba kamalizana na wajinga zako huko nje. Mimi sio mjinga. Huyo mwenzako kaja hapa anadai na kutafuta hela na madai yake simu yake umechukua sijui umetapilia. Naomba ujinga wenu fanyeni huko huko nje.
Wewe, mimi sio mjinga nishakwambia. Wewe, nitakutandika.
Sasa wewe nani?
Nitakutandika mpaka dada yako aingilie.
Eti dadangu aingilie.
Ushafahamu? Alafu mimi dada yako simuogopi ile ile. Hiyo shemeji yangu bado namheshimu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sitaki nikuvunjie heshima, alafu dada yako naye aje kuniona mimi miausho. Naomba tuheshimiane bwana. Nitakutandika.
wewe nitakupiga na fagio unitandike hiyo vipi?
Wewe unipige mimi na fagio? Hebu jaribu kunipiga na fagio.
Ndio nakupiga na fagio.
Nipige hapo uone.
Unashindwa, nashindwa.
Yaani mbona nipige na fagio?
Bwana nenda usinipigie kelele mimi.
Wewe, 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 wewe.
Nashindwa.
Hebu jaribu. Jaribu.
Wewe kwanza nenda. Nenda watu wengine wajinga wajinga bwana, hebu nitokee mimi nifanye usafi bwana.
Oya. Wewe.
Wewe hiyo vipi? Wewe kiwembe iko. Nenda nataka kichefuchefu bwana, wewe nenda bwana wewe.
Alafu sikia, usinifukuze, usinifukuze, naondoka ninapotaka mwenyewe.
Nenda bwana. Hapo wajinga wajinga wenzako waambie huko.
Ushanielewa?
Hebu nipigie kelele bwana wewe.
Sitaki kuongea sana, nitakutandika vibao bure. Ngoja mimi niondoke zangu.
Nenda zako huko.
Wewe, hey, jiangalie ndio hivyo.
Na tena wajinga wenzako waambie ishi huko huko nje, hataki ujinga humu ndani.
V1 Records.
Kuna watu wengine bwana, yani kama vile hajielewi bwana. Dadangu kazi anayo humu ndani.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Hey, haki ya Mungu.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua nanifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba.
Habari zenu? Jana
Endelea bwana dada na wewe.
Dada nyinyi mbona mna roho ngumu hivyo?
Wewe koma, wenye roho ngumu wako gerezani kila kukicha wanafanya matukio sawa eh?
Tunaomba utukome. Humu ndani hamna mtu mwenye roho ngumu, mwenye roho ngumu huko huko ulikotoka. Hapa hamna mtu mwenye roho ngumu.
Kwanza kama mtu mfupi, mwangalie kwanza kifupi.
Hamna mtu mwenye roho ngumu humu ndani, sawa eh?
Hey. Sikiza nikwambie. Huyu wewe na huyo Diana aliyekutuma kwamba alichokutuma kama umekuja nacho sasa kote huko umezunguka kwenye majumba hujapaona kuingizia hapa ulichokuja jana ukileta hapa hapa kote umenoa.
Alafu chengine humu ndani hatumfugi Diana.
Alafu hapa kwetu
Diana yuko huko.
na hatumjui. Hii nyumba tunaishi sisi tuliotukuta hapa nje. Naomba uondoke.
Siondoki.
Utaondoka ndani, utaondoka hapa kwetu ukae.
Siondoki. Siondoki.
Wewe dada, tunaomba utoke.
Wewe, wewe, ondoka. Ondoka.
Ondoka.
Utaondoka.
Ondoka bwana, wewe ondoka. Naomba utoke. Naomba utoke, uondoke. Bwana wewe ondoka.
Kwanza nimefika.
Wewe.
Wewe, wewe, wewe dada.
Siondoki.
Wewe naomba uondoke.
Wewe mama nisikize. Hebu nisikizeni kwanza.
Ondoka.
Hebu naomba msikize wasemaje, mnisikize basi.
Huyu Lione.
Hebu tulieni basi. Shemeji msikize. Hebu nisikizeni kwanza kwa makini. Wewe sikia wewe dada. Hebu naomba uondoke.
Ondoke. Kwani hapa kwake?
Wewe hapa sio kwenu, hapo jina mwenyewe sio kwake, naomba uondoke.
Sikizeni basi. Hebu naomba mnisikilize basi.
Wewe kwako hapa.
Wewe. Shemeji naomba uondoke, nenda kwenu.
Kumbe kwa kweli kwa Diana.
Siondoki.
Ondoka.
Ondoka kwenu.
Nimeambia hivi siondoki.
Kwako, kwako,
Kwako, kwenu kwako.
Nenda kwako, Diana hayupo.
ondoka kwako.
Uondoke kwako, naomba uondoke kwenu.
Kana sikika Diana hayupo, wewe vipi?
Hebu nyanyuka. Nyanyuka nenda kwako.
Ondoka. Ndio.
Nenda ukondoka.
Ondoka.
Na kama ndaondoka leo
Hem, nenda bwana wewe,
Ondoka.
nitarudi, nitarudi tena.
kwako.
Ondoka nenda kwenu.
Lione.
Nimekwambia hivi hapa siondoki.
Lione kweli.
Ondoka unataka kwako nenda kwenu.
Tutoke.
Ondoka nenda kwenu.
Ondoka.
Narudi tena.
Toka.
Wewe vipi?
Narudi tena. Ndio
Ondoka,
Ondoka.
siondoki, ndio narudi
ondoka, toka.
Wewe vipi wewe?
tena. Nyie subirini.
Ondoka. Toka.
Ondoka huko wewe vipi?
Nimeambia hivi
Hilo.
Ondoka.
nitarudi tena hapa, lakini siwaachi hivi hivi.
Urudi nani?
Tena kwako, kwako,
Ondoka.
Kama sio kwangu, kama sio kwangu.
nenda bwana wewe.
Tutaona urudi, unataka turudi.
Naye nenda, nenda, nenda.
Nenda, ondoka hilo.
Nenda.
Narudi.
Toka, ondoka.
Ondoka vipi? Wewe ondoka.
Hilo.
Hebu nenda huko.
Lione kwanza hapa.
Vitu vingine na boka na nini, njoo tucheze karata bwana.
Wewe ondoka.
Lione.
Achaneni naye.
Kazidi Diana Diana kama niko hapa.
Chezeni karata mashemeji zangu. Achaneni naye.
Yaani wewe shemeji na wewe una bahati, tungemuua meno leo huyu.
Ungempiga na yule shemeji.
Na roho Diana.
Ilikoje kama limetumwa Diana kuja kumuuliza ndani kwangu mimi. Yule shemeji ndo ya mtu.
Achaneni naye bwana.
Bwana huyu mchonaga ukifanya.
Ya, vitu vingine inakera bwana.
Mimi kama nambaruza mtu ona viaji.
Achana naye.
Humu ndani tunatuashia hapa tena ukome kuja humu ndani.
Nenda mingine kama michawi.
Yaani Yaani wewe leo una bahati yako umesikia kitu tungemuua meno leo.
Achana naye, chezeni karata bwana, sina
Yaani yule leo asingetoka
Achaneni naye bwana.
Na ule wake njoo anakimbia wapi?
shemeji, tungemtoa yule kwa kina Diana na mtumbo wake na mimba yake ngumu na tumbo lake.
Hebu tuende naye bwana.
Matatizo ndio lazima ujiepushe na matatizo.
Na mimi kwangu. Bwana mnyamaza bwana, rusha tukela.
Chezeni karata bwana.
Maliza dada.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Hodi.
Nani?
Hodi wenyewe.
Karibu. Ah, shemeji.
Vipi shemeji yangu?
Safi tu shemeji, karibu.
Haya, asante za hapa.
Kwanza afadhali shemeji yangu umekuja na nimekuona. Shemeji yangu, huyo ndugu yako anachonifanyia humu ndani na alipofikia shemeji, nimeshamchoka na nimeshachoka tabia za humu ndani shemeji.
Kwa nini unasema hivi?
Shemeji, Chanazi imebadilika mume wangu. Na sio kubadilika tu shemeji, Chanazi amefikia kuniletea mwanamke wake ni mjamzito humu ndani. Ameleta mwanamke ana mimba. Mimi nifanye nini shemeji? Mbona sina raha na ndoa yangu? Mansi, basi zungumza na ndugu yako, kwa nini ananifanyia mimi yote haya? Kosa langu mimi ni lipi eh? Mimi si mwanamke, shai kumfanyia vitu vya ajabu humu ndani, lakini ameshakuwa gumzo ndani ya nyumba sasa hivi huyo mwanamke wake. Basi mwanamke wake aje awe na nidhamu. Heshima hana hata kidogo shemeji. Hatuna hata raha humu ndani shemeji. Hebu shemeji zungumza kwanza na ndugu yako basi.
Kwanza pole shemeji yangu. Pole sana. Sasa unataka kusema huyu mwanamke anakuja mpaka hapa au anaishi huko kwa kwao?
Shemeji, ni bora angeishia basi huko kwao. Ningesema vipi najua vya kuishi na mume wangu. Lakini shemeji amesubutu kufika hapa, na sio hapa tu, tulipokuwa tunaishi huko tumejaribu kuhama kwa ajili yake yeye. Tumekuja pia hapa amekuja. Mpaka nahisi kama ni yeye ndo anatengeneza huu mchongo. Amepajua vipi tena hapa tulipohamia? Na kule tumemkimbia yeye mwanamke wake, lakini mpaka hapa pia amefika shemeji. Hivi unaona kwa anachokifanya ndugu yako ni haki? Mimi shemeji nimechoka. Nimechoka tabia za ndugu yako, nimechoka. Zungumza naye Mansi ndugu yako.
Ah, sasa pole sana. Ah, mimi nikuombe kitu. Jaribu kuwa na subira. Na imani ya Bwana nimuelewa. Imani yangu zaidi pia nikizungumza naye anaweza akanielewa. Kwa hiyo ondoa shaka, mimi nitazungumza naye. Sawa? Nikuahidi kwamba nina imani kila kitu kitakaa sawa shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu. Na mpaka nimeamua kukuletea mashtaka yangu wewe, nimejua wewe ni ndugu yake.
Pole sana.
Na utakaa utazungumza naye vizuri sana ndugu yako. Basi abadilike na amtoe mwanamke wake humu ndani. Mimi simtaki mwanamke wake humu ndani, hana nidhamu. Nampenda mume wangu, lakini kwa ananifanyia sasa hivi na mimi nimechoka. Kwa nini kila siku tu maugomvi vitu nyumbani hayaishi shemeji? Hebu ongea na ndugu yako basi Masi.
Ah, sawa. Basi mimi ngoja nipatoke hapa. Nikuache, ila msisitize akirudi kwamba nina shida naye sana, kwa sababu nimemtafuta sana ndani ya simu hapatikani. Hicho ndio kilichonileta.
Sawa shemeji. Sasa shemeji yangu unatoka vipi?
Nikuache.
Umekuja kwangu hata kuingia ndani kwangu kunywa hata maji.
Yaani huwezi amini, ratiba yangu ya leo, kama huyu bwana angepatikana ndani ya simu, wala nisingetokea hapa.
Ah, shemeji, usifanye hivyo. Sasa ndio hujampata lakini ndio ushafika nyumbani kwangu.
Nina haraka, yaani kuna jambo limenikwamisha kweli kweli na nina haraka nalo. Kwa hiyo usijali. Wewe si unanijua.
Sawa shemeji yangu, basi karibu.
Kuwa na amani.
Sawa shemeji yangu, karibu.
Haya, asante. Usiwe na shaka.
Haya. Sawa shemeji.
Kuwa na amani. Sawa bwana.
Ah, shemeji. Sawa.
Nitalifanyia kazi.
Ah, karibu shemu.
Usijali.
Ah, karibu shemeji yangu.
Haya, haya shemeji bwana, asante.
Ah, sawa.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Ehe, bwana nilivyokuona wewe tomboi, nige mali yangu babu. Oya wewe tomboi, nige changu babu. Nige mali yangu.
Wewe vipi?
Wajikuta mjanja au sio? Hii unakimbia. Ah, leo unajikuta mjanja au sio umenikimbia? Baridi wewe tomboi, one day nitakukamata. Unachukulia poa au sio umenikimbia? Baridi one day nitakukamata. Hapo nitakuonyesha masela tukoje. Wewe sasa chukulia poa, baridi. Oya, oya, tomboi, baridi. Wewe simama kuletea usela na mwanao umeletea usela. Baridi. Alafu leo umenikimbia, utawala nitakukamata. Nitakushika tu ipo siku.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Wewe ngoja tu. Nachukulia poa, baridi.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
So kesho anayesimama kuchukulia poa, baridi. Kila kitu
Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea.
Ehe, bwana nilivyokuona. Naomba nikuulize swali. Hivi dadangu unamtakia nini? Usiniangalie dadangu unamchukuliaje? Umemtoa kote kuja kumnyanyasa humu ndani. Na yule kinyago wako, yule mwenye mimba naomba umtoe humu ndani. Hatutaki kumsikia wala kumuona. Sawa eh?
Wewe, hivi unaongea kama nani? Na umepata hapo ujasiri wa kuniambia mimi maneno kama hayo? Eh? Tunavunjana heshima humu ndani.
Nisikilize nikwambie. Mimi nakwambia ukweli kama shemeji yangu, dadangu umemtoa kwetu. Ujeje kumleta hapa, uje kumnyanyasa jinsi unavyotaka wewe.
Nisikize wewe cha utundu. Hayo mambo unazungumza na mimi kwanza utakao ujue unazungumza na mtu wa design gani. Alafu wewe na huyo dada yako kama kakutuma, mimi nitaongea na dada yako. Huo utundu wako huo na huo ujasiri wako kaufanyie huko katika mji wako, sio katika sehemu yangu mimi.
Ni mtu mzima lakini tumia akili na kurekebisha wewe kama shemeji yangu, kama shemeji.
Wewe unarekebisha mimi kama nani? Unarekebisha mimi kama nani? Kama unataka kurekebisha mimi, katafute mji wako ukue, na ndio utajua jinsi watu wanarekebisha na vipi. Lakini wewe huwezi kunirekebisha mimi. Babu nini?
Yaani humu ndani wote tunafugiana, hamna kumuelekeza mwenzake.
Wewe unasemaje?
Ndio hivyo nilivyokuambia.
Humu ndani watu wanafanya nini?
Tunafugiana.
Wewe unasemaje? Mimi na tunafanya nini? Mimi na tunafugana humu ndani. Wewe unaniambia nini mimi? Eh? Ndio dada yako akuchuma unaniambia hivyo? Nisikize nikwambie. Kama hujafunzwa na mama yako, mimi ndio nitakufunza. Huna mamlaka kuongea hapo kitu chochote hapo.
Na utaona, utaona.
Hebu toka hapo.
Na nitakuonyesha, nakwambia, yani nitakuonyesha, nitamwambia dada, nitakuonyesha, nakwambia nitamwambia dada.
Sasa wewe na dada yako mtaondoka humu ndani. Wewe utapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi?
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Na nakwambia vipi? Wewe na dada yako mtaondoka.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
Yaani ni bora baki na mama kijacho. Sababu huu ni yaani ume sasa utumia kunijibu mimi?
Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea. Eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu
Wewe. Ah, njoo hapa kwanza.
Samahani kwa kuchelewesha.
mimba, dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba
Kuna mambo tu ya kazini yaliingiliana ndio maana sikufika kwa wakati.
Sawa, nimekuelewa.
ameteleza, alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye
Lakini sitaki niingie kwenye mabala kwa sababu nyewe wanaume hamueleweki.
Wewe shosho yako vipi?
ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Hebu niache, niache, niache. Na mimi kuna gesi yako.
Kila kukicha mabala yananiandama, mandugu zangu majirani na wangu mama.
Kama mtu hebu jaribu, jaribu. Kama mwanamke hebu jaribu, jaribu nikuone, jaribu.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu